Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Naitwa Macmillian Msiraki, ni mwanzilishi, ni mmoja wa wakurugenzi wa Godmark. Tupo wakurugenzi wawili, mmoja anaitwa Lucas Gondwe na mimi naitwa Macmillian Msiraki. Tumeanza kampuni miaka 24 iliyopita, na nia yetu haswa tulianza kuuza majeneza yaliyo tayari, na kulikuwa hamna kampuni yoyote nyingine ambayo inafanya biashara hii katika mkoa wa Kilimanjaro na mikoa mingi Tanzania. Ilikuwa ndio kampuni ya kwanza kusajiliwa. Kwa hiyo tuliweza kubadilisha kwa kiwango kikubwa mtizamo wa watu kuanza kuuza ready made coffee, na tumekuwa tukifanya hivyo siku nyingi toka tulivyoanza, na mwitikio ulikuwa tofauti. Watu wengine waliona kama tunatakia watu kifo, lakini ukweli kifo ni sehemu ya maisha, kwamba huwezi, mtu yote anaishi lazima afe. Na kuna msemo wa Kiswahili unasema kuzaliwa majaliwa na kifo ni lazima. Kuzaliwa ni majaliwa. Kwa hiyo tukiwa tunajua kwamba lazima mtu anazaliwa afe, tulianza kampuni tukatengeneza kuuza red bed coffee baada ya kuona kuna mapungufu kwenye mazishi. Watu waliamini kwamba huwezi kutengeneza jeneza likalala, ni tabu, ni mila mbaya. Lakini ukweli majeneza ni vitu ambavyo vimetoka nje ya nchi hii. Kwa hiyo unaposema kwamba ni vibaya wakati hakikuwa kitu chetu na walioanzisha wanauza majeneza yakiwa tayari, kwa akili ya kawaida tulifikiria tukaona sio kweli. Kwa hiyo ndio tulianza kampuni miaka 24 iliyopita, baada ya sisi kupata ufahamu kwamba kweli sio kweli ukitengeneza jeneza likiwa tayari litasababisha kifo cha mtu, aidha cha mtengenezaji wala cha mtu mwingine yoyote. Kifo kiko pale tu, tutakutana nacho. Sio hofu haswa, lakini wakati tumeanza tulikuwa na mawazo, lakini hayakuwa rahisi kutimizika wakati ule, kwa sababu watu wengi tayari walikuwa wanaogopa tu majeneza. Lakini mawazo yetu ni kwamba kuna watu wanazikwa na vitu ambavyo hawakustahili kuzikwa navyo, wasingependa kama wangerudishwa kuangalia. Na kuna baadhi ya wakija watu wana, baadhi ya watu wanakuja kuchukua majeneza, lakini natamani ningepata mimi ningekufa, ningetamani kuzikwa na hili, lakini siku atapokufa hata kuwepo pale. Kwa hiyo kitu ambacho kinaweza kufanya afanye hivyo ni wakati yupo, anunue wakati yupo, ndio njia pekee tu ya kumfanya apate kitu anachotaka. Lakini atapokufa hatapata choice ya kuchagua jeneza. Lakini akiwa hai ana uwezo kuchagua jeneza analotaka azikwe nalo. Kwa hiyo watu kama hao tumewapa discount kubwa, kwa sababu anapochukua akitoa pesa ya kuuziwa jeneza, atapokufa alichukue. Kwamba ukitoa 30,000, ukitoa percent ya percent 30% katika ile bei, ni moja kwa moja kwamba utakuwa umekaa na hela yake. Kwa hiyo sisi hatuoni kama ni hasara hiyo. Ni bora hata mtu akalipia kabisa lote, kwa sababu pia ana uwezo pia wa kuja na kubadilisha aina ya jeneza analotaka kwa up to date. Kama kitu amekiona akisema hii ni mtindo mpya, ningependa tamani huu zaidi, taongeza kiasi fulani, ni sawa pia. Ni 30% kwa coffin lote ambalo tutachukua. Sisi tunafanya ni biashara, lakini ni huduma haswa, na sisi ni rafiki wa watu wakati wa msiba. Kama kuna watu wanapenda kuua watu, ni watu wenye kuua. Tunafahamu watu wenye kuua watu. Kuna majambazi, kuna watu tofauti wenye kuendesha magari wamelewa, madereva wanaendesha vibaya, hao ndio wanaua watu. Sisi hatuui watu. Na hii shughuli tunafanya mpaka sasa hivi ndio shughuli ambayo mteja ni mtofauti. Mara nyingi nasema mteja anayenunua si anayetumia. Sasa nataka sasa hivi mtu anunue jeneza lake mwenyewe, ni nzuri zaidi unapochukua kitu chako mwenyewe. Na watu wenye mtizamo tofauti huwezi kuwakosa, lakini ukweli kwa namna moja au nyingine au zote, sisi hatuhusiki na kifo cha mtu. Vitu vinasababisha vifo ni magonjwa na ajali na vitu vingine vingi tu ambavyo sisi huko hatupo. Sisi tunajaribu kutoa huduma baada ya mtu kufa. Na sio aje kwa ajili ya kufanya biashara. Tulipata feelings za watu ambao tunawapa huduma hapa. Kuna mtu watu wameshakuja hapa na majeneza wakayatupa, wakisema huyu mtu hastahili kuzikwa na jeneza hili, limenunuliwa jeneza mahali baya. Mtu anasema no no, wanakuja wanasema hii jeneza bwana livunjeni, tuuzieni jeneza lingine. Tukajua wazi kuna watu ambao wana either hawajui thamani ya huyo mtu aliyefariki, na bahati mbaya kwenye mazishi watu wanaangalia sana vinywaji ambavyo watakunywa wenyewe, vyakula ambavyo watakula wenyewe, maua ambayo wataangalia wenyewe. Lakini kitu ambacho atatumia marehemu ni jeneza, labda na gari la kumbeba na mashine ya kumshusha. Hivyo ndio vitamhusu aliyefiwa. Sasa kuna watu ambao labda tuseme ni wabinafsi, mtu akishakufa wanambagua kwa sababu niona ni mwili ambao hauna uhai, lakini yule mtu alitumika, ana thamani yake, inawezekana hata ana pesa zake, inawezekana hata hizo pesa ambazo anazikwa ni za kwake au ni zake ambazo alisaidia watu wengine, sasa wanataka kupumzika na yeye, alizika watu wengine, lakini pia anastahili kupewa kitu kilicho bora, maana hatarudi, hatatumia sukari yako, hatatumia chai, hatatumia chochote. Kwa hiyo akipata hata jeneza la bei ghali vyovyote vile, ndio pesa ya mwisho ambayo atatumia.
Yeye kwa mwili wake ule. Kwanza ni vizuri watu kufikiria wanavyotaka kufikiria, kwa sababu ndio uhuru wenyewe wa binadamu na Mungu ametupa uhuru huo. Lakini ukweli, Mungu alimwambia Adamu hakika utakufa, na sisi ndio wajukuu wa Adamu au vitukuu. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa hilo, na ni tunajaribu kufanya hili la pia sasa tuna mipango mingine ya kuanzisha kitu kama funeral insurance ambacho tunataka kufungua, ambacho mtu anaweza akalipa pesa mazishi yake yote yakafanyika, akajua tayari kuhusu mazishi yangu hiyo halina tena. Kwa hiyo tunajaribu kuongea na watu wa insurance ili kufungua kitu kama hicho, funds ambazo watu watakuwa tumetengeneza taratibu na wataalamu labda insurance au mambo ya funds za pesa ambazo mtu akilipa mazishi yake yote yatakuwa cleared. Ndio mpango tunataka kwenda huko. Tuna mipango ya kuwa na sehemu ya mazishi, sababu watu wengi hawana sehemu. Tunafikiria watu ambao wana mashamba ya kuzikwa, lakini sio kila mtu ana shamba na sio lazima kila mtu awe na shamba. Ni huko Afrika tu watu kila mtu anajenga pia nyumba, lakini nchi nyingine hata watu nyumba hawana, wanapangisha mpaka maisha yao yanapoisha. Sasa wananunua labda wanasema apartment huko nje za nje, lakini pia watu hawana ardhi, na pia sehemu ambayo ipo hata ya kuzika hapa Kilimanjaro hiyo tayari inaonekana inajaa. Tunajaribu kutafuta shamba kubwa, tutengeneze sehemu makaburi nzuri ambayo watu watalipia kwa miaka fulani, na baadaye itakuwa renewed kwa terms ambazo zipo zinaendelea dunia nzima, watu wanafanya kitu kama hicho, lakini itakuwa ni makaburi kweli mazuri yenye miti, environment is like very good thing, ambacho kutakuwa na sehemu ambazo huduma nyingine zitafanyika pale, kwa sababu watu wanataka kutoka kwenye msiba wanapanda magari, hali ya uchumi inazidi kuwa ngumu, lakini pia ni matumizi mabaya ya pesa. Watu watoke kwenye mazishi, kuwe na sehemu ambayo patakuwa na shelter kubwa, watafanya funeral pale pale, kutakuwa na majiko, watapika vyakula, kila kitu kutoka mkuzika na matanga itamalizwa pale. Itasaidia gharama na usumbufu ambao sio lazima. Hii tumeanza siku nyingi, lakini ilikuwa ni ngumu kwa sababu ya uelewa wa watu. Unajua, unahitaji kitu, unahitaji mapinduzi kwenye akili, ufahamu, yani ustaarabu au kujijua zaidi. Na tuliwahi kuzungumza miaka mingi, lakini kwa wakati ule ilikuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu hata ya majeneza yenyewe watu walikuwa wanaogopa. Lakini sasa tunafikiri watu wameanza kupata hayo evolution, mapinduzi ya akili ambayo yanaweza kufanya, kwa nini silipe kila kitu hichi, kuondoa bughudha kwa familia yangu, au kuondoa kupewa kitu ambacho sikitaki kwa sababu huna decision ukishafariki. Baadhi ya watu wengi wamepiga simu ambao wanatufahamu, lakini naona wanaongea kwenye upande mzuri, wanaona kama ni kitu chema, na pia wanasema watakuja kutupa mawazo yao mazuri zaidi. Nafikiri ukianzisha kitu ni rahisi sana pia kupata mawazo watu wenye kufikiri kama wewe hata zaidi yako. Kwa hiyo tunategemea kupata mawazo mazuri sana, lakini pia tunaona watu wamekuwa wamerespond positively. Ndio maana kulikuwa na sheria na ni kama will vile. Ni vizuri mtu kusema hawezi kufanya siri na atakuwa na document ya makubaliano. Kwa hiyo anaweza kabisa mtu anamwamini kama ni mwanasheria yake au mwanangu, bali kitokea chochote mtoto wangu bwana tena mahali fulani kuchukua kitu changu hichi, ni lazima kuingia contact. Na atakuwa na picha, na kama atataka ku design itakuja mpya, atataka kuchukua mtindo mwingine, atakuwa ameimprove, atakuwa amebadilisha picha. Mimi naambia Watanzania wote, yani kila kitu kina lazima kianze mahali fulani, na kama kinaonekana ni kizuri, ni vizuri kila mtu akaitikia hicho kitu kwa faida yake na familia yake.
Hilo ni swali zuri na gumu kwa watu ambao hawajafanya hii shughuli. Tulipoanza sisi miaka 24 iliyopita, ilikuwa ni kazi moja ngumu sana kufikiria tutapataje kina. Kwa hiyo tulikuwa hatuna mahali pa kuiga, kwa hiyo tulibidi tufikirie, na tulifikiria kweli kweli. Kupata watu wengi wana kina kiasi gani, watu wengi wanaopana shoulders kiasi gani, na tuliweza kugundua lile, tukawa tuna urefu ambao tunajua urefu huu hata mtu akiwa hii sio kiatu, useme ukivaa mtu ataangalia miguu, likizidi kidogo futi moja mtu kujua haitajulikana kwamba limepungua. Kwa hiyo ni lazima kufikiria kwenye namna ya, yani lazima ufikirie vizuri sana. Lakini kwenye mabega pia tuliweza kujua mabega watu wengi wana kipimo hichi cha mabega, na pale panapotokea mtu ambaye ni sio wa kawaida, ni mtu mnene sana au mrefu sana, wale wafiwa wanasema, wanakuambia kwamba mtu wetu tunahisi ni mrefu. Saa nyingine unajifanisha, anambia anaweza kuwa mrefu kama mimi, anakuambia hapana, chini yako, anambia basi ili litamfaa. Kwa nini naambia ili ni inchi 6, futi 6 na inchi 2? Anaelewa. Mwingine anasema mtu mnene sana. Kwa hiyo sisi tuna kwa gharama zetu wenyewe, kwa sababu tunafanya huduma mazishi, sio tunauza tu majeneza. Tunatuma watoto kwa gharama zetu kwa mochwari, akishatupa jina la marehemu anapima yule mtu, kwa sababu tunajua tukifuata mawazo wafiwa, saa nyingine wanakupa mawazo wakiwa wamechanganyikiwa, wana huzuni, ni rahisi sana kupa vipimo ambao sio sawa. Wakienda mochwari hawezi kupima kwa sababu sio shughuli yao. Na tumekutana na baadhi ya watu wamekuja na vipimo vyao, tukamwambia haiwezekani kuna mtu kama huyo angeshakuwa anatangaza kila siku, na tuenda kupima sisi ni kitu tofauti. Kwa hiyo kwa wale watu ambao tunaambiwa ni extraordinary, yani ni mtu mnene sana, tunatuma mtu anaenda mochwari anampima, kwa sababu tunachukua kama duty yetu, kwa sababu yule bwana ili aweze kufanikiwa kuzika itakuwa inaumiza na kukera sana siku umemuuzia mtu jeneza akwambia alikutosha, hata kama ni yeye alileta vipimo, hamna mtu atamfuata, atakufuata wewe wa kwanza, bwana lile jeneza alikutosha vipimo nilivyokupa. Kwa hiyo tunakwepa hilo. Kwa hiyo tunaingia zaidi gharama zaidi kuhakikisha kwamba tutakwenda kupima, tutajiridhisha, tutatengeneza jeneza ambalo tuna hakika wale tunawapa huduma watapata kitu kitatosha na kuondolea hiyo pressure. Na mara nyingi tunawaambia kwenye mambo ya majeneza tuacheni hiyo pressure, nyie kadili na vitu vingine huko nyumbani. Kwetu hapa haijatokea. Haijatokea kwa sababu pia tuna majeneza mengi, na kama inatokea, iliwahi kutokea mtu akachukua jeneza alikutosha mtu, tulibadilisha tu.
Alipewa lingine, hamna ukweli wowote kuhusu hilo, na ni watu lazima unyoke. Kwa sababu sasa kwa watu wengine labda wanatembea wanapinda. Sasa ukifa unatakiwa unyoke na unatakiwa utembee kama umekufa si ajabu, kwa sababu unatakiwa unyoke vizuri. Sasa kama mtu amepinda alafu akifa ananyoka, sasa anakuwa ndo urefu wake haswa. Hauwezi kuzidi, haiwezekani.